Kamanda wa usalama barabarani, lakini pamoja na uongozi mzima, kulitolewa maelekezo juu ya uhakiki wa leseni za udereva. Ya zoezi hilo ambalo mpaka sasa linaendelea kuhakiki, kwa maana tayari madereva ambao wana leseni zao hawakuzipata kiuhalali, kwa wamepitia kusoma hawana vyeti, tayari zile leseni ziliendelea kukanseliwa na mpaka sasa tunaendelea na zoezi hilo. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa madereva ambao wamebaki wanaweza kawa ni asilimia kubwa kwamba wanazo leseni halali, labda ambao bado hajakakulisha, kitu ambacho watalazimika, kwa sababu hata yale mafunzo ambayo nini kama cheti chako umesoma, tulichokuwa tunafanya ni kwenda kwenye chuo kile kuwauliza, mnamtambua huyu mwanafunzi? Kwa hiyo hilo ndio kilichotusaidia sisi kubaini kwamba huyu mtu hakusoma. Kwa hiyo tuliweza kukanseli leseni yake na mwisho wa siku watabakia wale ambao wamesoma. Ni jambo ambalo linatakiwa sasa sisi kama Jeshi la Polisi Kikosi cha Usalama Barabarani kushirikiana bega kwa bega na wakufunzi ama wamiliki wa shule za udereva kuhakikisha kwamba wanatoa madereva walio bora na si bora madereva. Lakini tutazame katika namna ambavyo baadhi ya madereva wamekuwa wakifoji hata vyeti, kwamba madereva wanafoji vyeti kwa maana ya kwenda kujipatia leseni. Na hiyo kitu ambacho sisi kama Jeshi la Polisi Kikosi cha Usalama Barabarani tayari tumeshatengeneza mfumo ambao sasa unaenda kuondoa changamoto hizo ambazo kwa awali zilikuwa zinatokea kutokana kwa kukosekana kwa mfumo ambao unawasajili kuanzia mafunzo anapopata awali mpaka anapofikia level ya kupata leseni. Sasa katika huo mfumo ambao tutaweza kusajili kwanza hata shule zenyewe, kwa sababu kuna baadhi ya shule ambazo zilikuwa shule bubu, mtu yuko tu ofisini anaweza akasajili tu akawapa vyeti akatoa vyeti. Lakini sasa huo mfumo unaenda kuondoa, kwa sababu tayari tutazifuatilia zile shule kwa sababu zitakuwa katika mfumo na wanafunzi nao wasajili lazima tutawabaini. Kama unakumbuka, tulikuwa na zoezi la uhakiki wa vyeti vya udereva, vyeti ambapo tulikuwa tunakagua madaraja yale makubwa kwa maana ya PSV, HGV, yote yale, kwamba baadhi ya madereva kutokea kwa ajali ambazo zilikuwa zinatokea kipindi cha nyuma hapa, ilitufikirisha sana katika namna ya kuweza kuona namna gani tunaweza tukaweza kuondokana na changamoto hiyo. Kwa hiyo sasa mfumo uko tayari, kwa maana leo tunauwasilisha kwa shule ambazo zipo mahali hapa, watajifunza, wataona namna gani kutumia huo mfumo. Na huu mfumo sasa unaenda kuondoa shule feki ambazo kwa namna moja zilikuwa zinajitengenezea, lakini zinaenda kuondoa madereva feki ambao kwa namna moja walikuwa wanatengeneza vyeti. Hali kadhalika hata wale wakufunzi ambao tunaita instructors, unaona, na wenyewe vile vile huo mfumo utaondoa hao instructors fake. Kwa hiyo tutakuwa na watu walio bora wote pande zote.
Kwa jina naitwa Musa Ramadhani Itunku, ni mwenyekiti wa chama cha wamiliki wa shule binafsi za udereva Tanzania cha SHUBUTA. Kwa mfumo huu kuanza pia utapelekea kufahamu au kufanya tathmini katika shule zetu na utoaji wa elimu, kwa sababu kila mwanafunzi atajulikana alisoma wapi, alifanya mitihani lini na alipata leseni lini. Umeona hiyo? Kwa hiyo kama kutakuwa kuna shule zinafanya mafunzo kwa njia ambayo sio sahihi ama uwezo wao ni mdogo katika kutoa mafunzo, maana yake mfumo utatambua mara moja kwamba ni shule gani inatoa madereva ambao wanapata ajali sana au wanakuwa wanasababisha ajali mara kwa mara. Kwa hiyo mfumo huu sisi kwetu ni fursa, kwa sababu tunaamini tunakokwenda sasa hatutakuwa na madereva ambao wanapata leseni kwa njia zao ambazo sio sahihi. Kwamba madereva wote ambao wanataka kupata leseni watapita kwenye shule kwanza, wasome, wafanyiwe utahini, wafaulu na waende kuchukua leseni, kwa maana kulipia leseni katika ofisi za TRA. Hivyo kwetu hii ni fursa na tunaamini sasa kwamba tunakwenda kufanya mabadiliko makubwa kwenye tasnia hii ya utoaji wa elimu ya usalama barabarani, na vile vile tunaamini tutakuwa na ushirikiano wa karibu sana na Jeshi la Polisi Kikosi cha Usalama Barabarani, lakini pia na ofisi za TRA.
Jina langu naitwa Roda Richard Mwakikuti, natokea Ndikwibwa Driving School na ni katibu mkuu taifa chama cha waendesha shule binafsi cha SHUBUTA. Kipindi ambacho mfumo huu haujaandaliwa, tuna shida sana kupata wanafunzi, kwa sababu wanafunzi wengine walikuwa wanajaribu kutafuta kusoma bila kusoma, wanatafuta tu jinsi ya kupata leseni kwa njia ambazo sio sahihi. Wengine wanajifunzia barabarani, lakini kulikuwa na Watu ambao si wanajua jinsi gani ya kuweza kuwapatia leseni. Kwa hiyo sisi waendesha shule ambao unajua tunafanya hii kazi kwa gharama nyingi, kwa sababu wakati huo huo sisi tunachangia kodi za serikali, tunakata leseni, lakini nafikia mahali wanafunzi kuwapata inakuwa shida sana kwa sababu ya shortcut ya leseni.